Uliniambia kwanza mtoto ako wapi? Ako wapi mtoto?
Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi?
Uliacha mtoto ukaachia nani?
Shida iko wapi?
Uliachia nani mtoto?
Ah ah, shida iko wapi? Mama, ngoja kwanza usikie chenye nitasema.
Uliachia nani mtoto wewe? Tena si usahau tu umetoka kuniambia huyu ni rafiki wako tangu mkiwa secondary, sijui high school. Si umetoka kunielezea hivyo? Na sasa unaniambia umjui? Wewe ni wazimu.
Namjua.
Wewe ni wazimu. Huyu kijana kuna nyumba ilikuwa inajengwa na baba ya huyu. Akienda pahali aliachia ni alikuja akanimalizia.
Kamalizia nyumba.
Amenisomeshea mtoto wako nyuma ya huyu mpaka amemaliza.
Nyuma ya huyu eh. Daktari, dawa yenye unaweka inashika mtu mwenye ako na documents ama mtu mwenye alichukua documents ama penye documents ziko.
Wacha daktari anafanya kazi yake.
Dawa gari wewe na wewe.
Yaani unaweka chumvi.
Pia wanajua.
Mwenye
Unasikia wanajua staili za mganga wenye wanaendanga.
Na mbona unazunguka zunguka penye tuko?
Usijaribu kunikanyaga.
Mbona kimbia kimbia?
Kwani unaona ni kama mimi niko naye? Mbona unanifuata?
Okay, hello guys. Hello guys manzi. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of you. Hivi ndo tunafanyanga kila wakati. Na tumeweza kusukumana sana na mambo ya hii mambo yenye inafanya tufuatilie hii mambo. Ni wakati ambapo tunataka Mr. Milton aweze kupata hati miliki zake. Kumaanisha ni documents eh? Kwa Kiswahili inatwanga hati miliki ama inatwanga aje, hizo ni documents. Sasa tumeweza kuongea na hawa na mambo mengi pia yamejitokeza. Dokta ameweza kureveal mambo yenye hatungeweza kujua that Mr. Milton kumbe hana mtoto. Mtoto alikuwa wa brother yake Jennifer. Na kumbe Jennifer anapea huyu mtu watu na bado ni shemeji yake Jackie. So sijajua this friendship yao ilianza namna gani, cause hakuna venye mwingine atazalisha mwingine alafu anaekelea mwingine iko vile iko vile. Lakini mimi kitu kinanisumbua kama huyu jamaa hajakuwa connected na hii familia na amekuwa akisupport mama, amekuwa akisupport mtoto, amesoma shule, ameweza kujengea mama. Who do you think the pain huyu jamaa anaweza kuwa ana feel? Kando na pain ya huyu msana ana feel, what do you think watakuja wataelewanaje na mama wakiwa wao wawili mambo yao wenyewe? Mimi sitaki kuongea sana, nataka nimalizie hapa, niwakaribishe wao wenyewe kwa kamera. Tuko hapa, tuko na mama, tuko na daktari, tuko na Jackie na tuko na Jennifer, tuko na Mr. Milton. Ndawakaribisha wote tuweze wanyao wenyewe waweze kuongeleshana, tujue kwa namna gani. Mama, habari?
Kwa salama.
Mama, hii mambo inakupelekaje? Venye nimeona tangu ujue mtoto si wa huyu kijana imekuumiza sana mpaka umeinama chini.
Mimi hadi nasikia kichwa inaniuma, hata nimechoka. Sijui kama unaweza pata kiti nikae. Nasikia tu sina nguvu.
Nataka kiti ukae. Nataka kiti ukae.
Nasikia miguu imeisha nguvu juu sasa sijui nitaianzia wapi.
Hiyo stuli iko busy ama mama anaweza kalia?
Unajua kuna situation nyingine inafikaga hata
Anaweza kalia.
Ni hiyo stuli hiyo ingine.
ukiwa mama, hata ukiwa mzazi unashindwa uanze wapi, uendelee wapi.
Yeah. Mama unataka stuli ukalie. Mama kaa hapa kwa stuli.
At least utakuwa umenisaidia sana.
Sasa mama, hii mambo ingine ndawapea muda muweze kuongeleshana na huyu kijana. Mimi sitaki kuingilia after this, mtaweza kuongeleshana na kijana.
Hii ni ngumu kabisa, ni ngumu, ni ngumu juu hiyo unajua relationship yangu na huyu haikuwa tu ati hivi hivi.
Ni ngumu kabisa.
Alikuwa amenichukua kama mama yake na mimi nilikuwa namweka kama kijana mtoto wangu. Hata kama kuna venye huyu Jackie alikuwa anataka kuweka tofauti kati yangu na yeye, mimi ningepigia huyu simu. Hakuna siku hata moja amewahi kosa kushika simu yangu. Hakuna hata siku moja nimewahi mpigia simu nikiwa kwa nahitaji kitu fulani akakosa kunipea.
Akakataa.
Hata kama hana, alikuwa ananiambia mam, ngoja nitakupigia nikueleze ama nitakutumia hivyo.
Hivyo tu.
Sasa nashindwa hata nitamface nimwambie nini.
Namna gani? Mtaongea, ndawapea muda muweze kuongeleshana. So tuko hapa, lengo ni moja na kitu kimetuleta hapa, kitu ni kimoja. Tunataka tuweze kuona kama tutapata title. Kitu kimetuleta tu hapa, documents ziko na nani? Bro, bangi yako yafaa ifunguliwe, si ni kweli? Alichukua mpaka za bank.
Sahii as we speak I have no access.
Kwa bangi yako.
Yeah, sijui alifanya aje, so haifanyi sahi.
Bangi haifanyi. So before tuendelee, hii kitu hii ndafanya hivi.
Uko mpaka na documents za bank wewe. Mimi nilijua ni story za shamba.
Banki pia mama, bank
Ako nayo maana
Hadi bank uko na vitu za bank wewe.
hadi bank.
yeah.
Mimi ndo acha niwapange hivi.
Wewe ulichukua mpaka vitu za bank.
Acha niwapange. Sasa uwanja ni wenu.
Nilikwambia mimi sina nguvu yako.
Uwanja ni wenu.
Nguvu yenye nimebakisha hata nikulelee mtoto.
Sasa kila mtu anaweza jiongelesha.
Juu sasa mimi nikianza kukufikiriria wewe nitakuweka ndani.
Daktari.
Unaniletea mtu mwingine nikule. Mimi au sikawahi jaribu.
Okay.
Wacha nikwambie wewe usifike mahali hadi nikuoge mkono mimi.
Daktari.
Usifike mahali nikunawe.
Uwanja ni wako. Msichana ako hapa, mwingine ako pale. Uwanja ni wako baba. Karibu.
Mimi sina neno ndugu. Sasa sijui wewe unafikiria nini ukiwa hapa. Hata mimi nimeona nimesema hadi nimechoka. Sitaki mambo mingi inaendelea hii.
Mimi nahitaji tu vitu zangu. Juu clearly ni hizo tu sasa nimebaki nayo. Hakuna kitu kingine.
Nikuulize msichana, vitu za huyu utarudisha ama tufanye kitu ingine ndo?
Mimi sina vitu.
Ongea na rafiki yako. Mama, muende muongee kabla mimi sijaanza kusema mambo yangu. Muongee na yeye msikizane.
Vitu tena ziko wapi? Si ulisema ziko na wewe.
Mimi sina vitu.
Si uende muitishe.
Muongee na yeye msikizane.
Ulisema ulipea Jennifer vitu. Documents. Si uende muitishe.
Jennifer uko nazo? Mimi sina.
Unamuuliza. Kwani ni kumuuliza unamuuliza ama ulisema ni yeye ako nazo? Sasa tena unamuomba.
Mimi najua ako nazo, si ati hana.
Nani ako nazo?
Acha nisimame katikati.
Acha tuseme kitu, acha tuseme hawana.
Aya, nani ako na documents?
Hata tuliagana tusibishane. Daktari ako hapa.
Rudi nyuma kidogo, sikuwe mbele ya mama. Na mama akiongea niweze kuweza kumwekea mkono aongee.
Daktari ako hapa ndiye atufanyie hiyo kazi.
Nani ako na documents?
Msishinde mkisumbuana na wao.
Kama daktari yako si aseme.
Nani ako na documents?
Ni aseme.
Wewe sema nani ako na documents?
Sijui.
Mbona hebu nimuulize kidogo.
Daktari, tusiharibu graph tuko nayo. Nataka tu kila mtu asimame mahali yako kwa sababu tunatumia kamera, unaongea tu ukiwa pale.
Mimi niko na I think umeniwekea.
Nani ako na documents? Daktari alikuwa anasema aje?
Mimi nilikuwa nataka kumuuliza swali. Mbona kama anasema huyu ni bwanake amezaa na yeye na vitu huwa anampa anamnywesha ni za nini?
Anamnyweshanga nini?
Vitu mingi sana.
Ananyweshanga huyu jamaa vitu. Vitu gani anamnyweshanga?
Sasa mimi ulikuja kuniharibia.
Sasa si ati wanakuharibia
Okay, hizi vitu alifanya anamfanyianga vitu gani?
So jua mjaribu ati amweke chini ya miguu yake.
Kuvunjika nyinyi ndio.
Amemfanyia vitu gani?
Hakuna mtu amekuharibia kwako.
Mimi hakuna kitu nampea.
Wewe mwenyewe umejikoroga, umeingia kwa mambo ya dunia, huyu ndiye anakufundisha.
Nafundisha mtu mzima.
Vitu okay, daktari vitu gani ameweza kumfanyia?
Hata yeye mwenyewe anaweza fafanua kabla mimi sifafanua.
Vitu gani
Mimi simpeangi kitu.
Na mbona unaanza kusema?
Tunakaanga na yeye. Sina unakulanga tu chakula.
Hivi tunakamua hizi vitu unakamwanga hizi vitu zako ukimpea.
Ni hivyo.
Anakamua. Daktari sema direct.
Malizia.
Sema tu daktari hapa hatufichi kitu.
Anakamua nguo zake za ndani.
Anakamua aje?
Really?
My friend.
All along umekuwa ukifanya hivi vitu. Ah, wewe wacha.
Sasa bro wewe unakunywanga.
Ah. Kwani hizi vitu ndio vitu gani mimi?
Bro unakunywa supu ya sikunywiki.
Guy. Guy.
Hope unasema kitu ya ukweli.
Guy.
Unaona kisinda kilialia.
Kwani wewe umekuwa aje in human?
Daktari, hebu sasa anakamuanga ndio nini ifanyike?
Ai wewe.
Ndio nini ifanyike?
Ndakwe chini yake.
Ai, wewe.
Huyu akuwe chini.
Sasa ati ndio
Huyu akuwe akili yenye iko sio yake.
Sio yake.
Ngoja.
Guy, ni wangu aki jamani. Ni wangu mimi mama, hakuna kitu kama hiyo nimefanya. Maybe huyu daktari hata yako na mama.
Kwa hivyo umenifanyia vitu, si ndio? Daktari, mimi nakuuliza hizi vitu anafanya ndio nikue chizi ama nifanyike nini?
Nakufanyia vitu gani?
Ukuwe chini yake yenye anasema wewe unamfuata.
Na kwa maana nimekuwa
Unajishuku unalialia ovyo kama mtoto.
Ndio analialia kama mtoto huyu.
Hai, hapana. Hiyo nayo yani ni too much.
Ati too much, too much na umekuwa ukifanya. Sasa
Mimi sijai kupea kitu. Mimi sijawahi kupea kitu.
Sasa mimi nani kwani hiyo kwa hiyo nyumba si kwani sijai
Hiyo ni uongo.
Nini hauwezi fanya?
nini?
Mami, nini siwezi fanya?
Ni nini hauwezi fanya, shwari?
Shwari? Utakuwa saidia wa
Sasa all along Wewe.
Nikuwe pande yako nitetee dhambi.
Wewe wacha bana.
Siwezi tetea dhambi.
Wewe wacha bana.
Mimi siwezi kuwa upande wako ni
Lakini ukweli ni friend yangu anafanya
Hebu sikiza maneno
Siwezi tetea dhambi nikufurahishe.
Hiyo vitu wanafanya wote. Hiyo ni kujitoa anajitoa.
Eh? Tunafanya wote then after that mimi najitoa.
Advice.
Hiyo ndio advisor.
Ai, hata mimi ni advisor, hiyo imekuwa too much.
Nani ana advice mwingine?
Hapana.
Lazima ajitoa huyo.
Daktari, kulingana na tarubini zako, huyu ameoleka ama ana mzee?
Ana.
Huyu ana mzee. Ni nini inafanya asioleke yeye? Hata kama haikuhusu juu hajaoleka.
Hiyo mimi sijakujia hiyo.
Utakujia hiyo. Ni sawa. Aya, hii solution tunafanya aje? Huyu jamaa arudi ni Kwa sense zake na tujue atasaidika aje. Tunafanya aje?
Gani huyu ako sawa?
Ako sawa aje na jamaa hata kujiongelesha kwenyewe hawezi jiongelesha vizuri.
Hawezi jiongelesha na yeye aongeangi hapa.
Yaani ulipata mtu mpole ukamtekea advantage. Unamfanyia venye unataka.
Mimi sijamfanya zuzu.
Bro, nikwambie ukweli. Bro, ukikosa bibi, mimi nitakutafutia bibi mzuri sana. Si, nitakupea mtu mzuri.
Kwa nini? Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa jamaa
Si ati jamaa yangu.
Kwani wewe hizi vitu zote zenye zimetendeka bado you take it as ni kama sisi tulikuwa tumeplan.
Hata huyu mambo zenye anaongea ni uongo.
Wewe yani hizi vitu zote zimekuwa zikitendeka, wewe unaonanga ni kama ni uongo.
Hiyo sasa ni uongo.
Daktari,
Sasa saa hii
Unasikia utatafuta bibi.
Daktari, Waste time.
Sasa nataka wewe useme ukweli.
Mimi hiyo yako sitaki kujua. I need my things. I need my things. Nani ako na vitu zangu?
Hebu nyamaza. Hebu nyamaza.
Hizo tu. Nani ako na vitu zangu?
Vitu gani?
Daktari, haya, unatuishia document aje?
Eh. Nani ako na vitu zangu?
Document unatuishia aje? Unatuishia aje document?
Nani ako na vitu zangu?
Watatusindisha hapa the whole day na hakuna
Ndakuitishia.
Nashindwa.
solution wako nayo hawa.
Eh, si ndio hawa watu
Wewe ndio uko na solution.
Hata by the way, wamalize haraka juu sisi tuko na shughuli zetu tunastahili kuenda.
Hiyo shughuli unaweza kaa hapa ukose kuifanya.
Ndio.
Tashinda hapa.
Mimi nataka chenye nataka ni vitu zangu. Hiyo vitu ingine mimi sitaki kujua.
Huyu amesema huyu kidogo si alikuwa amesema huyu ndiye ako na document.
Eh, sasa nani ako nayo?
Sasa tena anasema hana, ajui.
Sina documents.
Oh, kwa hivyo kwa hivyo nyinyi nyote hamna.
Hebu daktari, si uko hapa kazi? Wewe fanya kazi yako kama wewe.
Nyinyi nyote hamna, si ndio?
Wacha daktari acheze kama yeye. Apate document.
Acha kusema hawana. Hata tuseme hawana, acha ukae hivyo. Hawana. Nani ako na document? Mimi nauliza tu kwa upole.
Uliza bibi ya wenyewe.
Mimi nimeuliza nani ako na document? Mbona unajibu? Sijakuuliza.
Oh. Ungeangalia ukimuuliza, wacha kuniangalia.
Mimi sijakuangalia.
Daktari, usibembeleze hawa watu. Utashinda hapo, utachukua another one hour hawa kuwauliza. Wewe fanya shughuli zako.
Ya imamu sasa ni nini?
Ah, si ndio, si ni hivyo?
Eh, wacha daktari afanye kazi yake.
Si ni hivyo?
Mimi naongea
Wacha daktari afanye kazi yake.
Mimi na mimi sikuongeleshi.
Si umeshindwa kuongea?
Mimi pia mimi sikuongeleshi.
Mimi naongea na
Mtu mwenye ananikamulia manini za suruali.
Oh, yeah.
Ni mtu mgani huyo mwenye tutanini? I don't trust you anymore. Why should I trust you anyway? Why should I trust you? Kuna siwezi.
Mimi sijafanya hiyo, ni mipango yenu.
Ah, Mbona unapingana asionyeshane vitu zenye Ah, kwa hivyo
Mtoe kwangu. Eh, na ni vizuri kwa nilikuwa nishajipanga kuenda.
Daktari, fanya kazi yako.
vizuri ulikuwa ushajipanga.
Nilikuwa nimejipanga sasa.
Daktari, fanya kazi yako.
Sasa ningefanya nini?
Wacha kushinda ukibishana na hawa.
Ni vizuri kwa nilikuwa nishajipanga.
Lakini hiyo ningalijua yuja baadaye.
Nakwambia utapangwa.
Nakwambia nitakushangaza wewe.
Utapangwa.
Kwa harusi yangu
Mimi hata
Utapangwa ukifikiria.
nimekualika ukuwe
Kwa nini hata nikufuatilie?
Utafikiria unajipanga upangwe.
Why should I follow trash?
Utapangwa ushangae.
Unaona harusi yangu wewe ndio utakuwa wewe.
Kwa nini nifuatilie trash?
Acha kushinda ukibishana na huyu.
Siwezi.
Sibishane na yeye.
Lazima kuja.
Kitchen gani?
Sasa mnapishana na hiyo hata ya harusi hakuna.
Kwani mwenye atamuoa ndiye atakuwa na nini?
Hata daktari anasema hii harusi haitakuwa.
Nakuuliza swali.
Daktari ni daktari.
Nikuuliza swali. Kama alikuwa na wewe, ako na Devi, ako na huyo mwingine. Unafikiria huyo mwingine ndiye atakuwa na nyama?
Ndio.
Si tabia ni hizo tu.
Ni ile ile tu.
Tabia ni hizo tu.
So who is having my documents and I need them. I need them right now. We are not wasting time.
Harusi yangu kuja usavie wageni kwa.
Sasa harusi yenyewe itakuwa wapi?
Sasa, Daktari, tunahitaji nini?
Kwa ndoto. Kwa ndoto.
Nani ako nayo? Nani ako nayo?
Mimi sijui. Kama ameita daktari si aseme.
Si ulisema documents ziko na Jennifer, siwambie Jennifer aende document.
Mamu na wewe.
Mwambie tu aende kwa roho safi. Ulisema suka suka na.
Niende wapi? Documents za wenyewe za bibi wenyewe nafanyia nini?
Mimi sijakuuliza, nimeuliza huyu.
Ai.
Kila saa nikikuonea kila
Kwani kila saa ni Jennifer Jennifer document.
Hauna kazi.
Mimi nimekutaja? Mimi sijataja mtu mimi.
Sawa. Hamna.
Daktari anagojea nini?
Sijataja mtu.
Hawa ukiwaangalia hivi unaona kama wako sawa. Nimekwambia kama kuna watu wanavuta bangi ni hawa.
Mimi nataka waongee wenyewe.
Saa hii tu wametoka kulia tumbo hapa.
Daktari, mimi sina document. Na sina kitu yoyote venye tu unaniona hivyo ndivyo ni. Hata nguo zangu niliacha kwako, zingine nafaa nizikujie. Juu sijui zinafanya nini.
Enda uzitupe. Unaona ukifika kwa nyumba?
Hey, jaribu na viatu zangu.
Enda uziweke kwa bagi utupe hapo nje na gunia. Enda uweke kwa hapo nje na gunia ama uzichome.
Viatu zenye unawekanga hadi kwa viti kwa nini?
Ama uchome.
Mimi naekanga
Mtu vifagio zinatembea hadi kwa floor, sijui nini ziko wapi.
Ataangalia saa ngapi? Anashughulika na kutafuta pesa na wanaume.
Ataangalia saa ngapi na kuna watu wa kuangalia.
Eh, uko na watu wa kuangalia. Utaangalia saa ngapi?
Daktari, to save time kama ni nini hizi documents zikuje. Tusishinde tukiwauliza na uko hapa.
Uniletee baki yangu huko.
Tunashinda tukiwauliza na uko hapa.
Daktari, ulikuwa umesema kama documents itoke unajua penye ziko, mbona usitoe?
Si ndio hiyo anataka kutoa. Na si ndio hiyo anataka kutoa. Hakusema ako nazo, alisema anaweza jua, anaweza zitoa mahali ziko.
Azitoe.
Ni kama ndio hizi ametuletea.
Si ndio hizi nimeweka hapa. Ndio hizi nimespepa hapa. Muongee kabla mimi sijasileta.
Si utoe tu basi upeane maneno ishe. Kama uko nazo documents.
Mimi sijakuuliza. Mbona unajishuku? Mimi nimeuliza huyu.
Na sikuwa umesema mimi ndio niko nazo.
Mimi umesema vitu za wenyewe unachukua za nini? Na sasa mbona unachitetea? Si mwenyewe ajibu kama hana ama anazo.
Wewe kama huna nyamaza. Wacha huyu atuambie kwenye alipeleka. Si huyu nyumba ni yake.
Mimi hata mmesema mniamini na sitaki kuaminika. Sitaki kuaminiwa.
Hata nani anaweza akakuamini? Hapo tumefika.
Mimi mwongo, mimi ni nini shida zenu hizo? Hakuna mahali mtanipeleka, nitabaki kuwa mimi.
Sawa.
Munipandishe juu, munigongeshe chini, nitabaki kuwa mimi tu.
Sawa, utabaki kuwa wewe.
Utabaki tu kuwa wewe,
Na nani ako na kazi yako ya kukugongesha ama ya kukupeleka?
Tuna waste time. Fanya hiki.
Nani ako na kazi yako?
Kwanza hata mtaizidi. Yeye ndio ako na document wako.
Si amesema ndio ako nazo, acha atoe.
So daktari, dawa yenye unaweka inashika mtu mwenye ako na documents ama mtu mwenye alichukua documents ama penye documents
Wacha daktari anafanya kazi yake.
Yaani unaweka chumvi.
Mwenye ako nazo.
Unasema tu mtu wa kuweka.
Wewe, wacha nitoke penye Mungu alete mimi mama na mimi.
Penye ziko.
Acha mimi nisimame hapa wanipige. Si wanataka kunipiga?
Hello.
Hiyo mic ingine iko na mama ama iko wapi? Acha nishike ndo niongee nayo vizuri.
Eh? Ona ndire muciĩ.
We, hii mambo ni mengi, yani hata yani
Umesema una?
Sina.
Eh. Na wewe?
Unaniangalia, unaniangalia nini?
Nimekuangalia, mimi sina shida. Na sina shida na wewe kabisa.
Mimi sina document.
Una? Tuseme tu.
Niseme nini?
Sasa amtaki kusema.
Sasa mtu atasemaje kitu nya hakuna?
Si ni sawa, si ni sawa.
Unajua hata mimi mnanishangaza.
Wacha ikue hivyo. Wacha ikue hivyo.
Wajikunjia hapo kando.
Nimeamua kututolea uganga sasa.
Mimi sitwangi uganga. Sinatoa ukiona.
Hey.
Mimi nakwambianga ni mganga, nilikwambia ni mganga wa nini?
Ni mganga anasifanya hapa daktari, hata unashinda daktari.
Daktari mgani mganga?
Last time kumbuka mama atamunga.
And you are still there waiting.
Chwe, kuna njia mingi ya kuua panya.
Mnangojea.
Chwe, kuna njia mingi ya kuua panya.
Wako hapa wanangojea.
Panya za kwako zimekufa?
Wewe usijali, usijali ni panya kani.
Kama kuna njia mingi ya kuua panya, si za kwako zikuwe zimekufa.
Unaweza itime uipige, uiweke hata under, uweke maji ingie, uifunikie na ikufe.
Kama ni ile unataka tuambie uongo.
Mambo ifanyike pole pole, sawa? Tulia tu ifanyike pole pole.
Nataka kuweka kwa mapua ama?
Wewe usijali.
Ah ah. Anafanyaga.
Wewe usijali.
We.
Nasikia wanajua. Nasikia wanajua staili za mganga.
Na mbona unazunguka zunguka penye tuko?
Usijaribu kunikanyaga.
Mbona unakimbia kimbia?
Kwani unaona ni kama mimi niko naye? Mbona unanifuata fuata?
Mimi sikufuata, si mimi niko tu.
Acha kunifuata fuata.
Sawa, mimi sasa sikufuati. So umesema nakimbia. Acha nisimame huku sasa.
Wewe umesimama juu ya mti. Wala tisha tisha mimi na hivi vitu zako ndogo ndogo hapo. Mchawi mkubwa huyu.
Mimi nimemaliza kazi yangu.
Shindwe mapepo iondoke.
Sasa ufanye nini?
Unasema
Na document.
na kitu umesema ati?
Nasema shindwe mapepo ziondoke, mapepo zake zirudi kwake.
Oh, mimi si okay, sawa basi.
Acha tungojee tuone.
Ah.
Tunaweza enda ama umeshamaliza?
Unataka kwenda?
Eh.
Daktari wanaweza enda?
Hata mimi nataka kuenda.
Wanasema mnaweza enda. Daktari anasema mwenye anataka kuenda anaweza enda.
Nataka kwenda aende. Mbona muendi?
Ni sawa basi.
Anasema mwenye anataka kwenda anaweza enda.
Tumemalizana.
Eh, kwani mmedungiliwa msumari hapo? Si mtoke kama mnaona mnaweza enda.
Jonathan,
Kama unaona unaweza enda wewe enda.
Unaweza enda, ni sawa. Daktari kwa sawa wakienda.
We
Daktari, kitu itawashika.
Lakini unajua ile kitu naona. Naona huyu msichana, imagine huyu msichana atakuja kuregret kufuata huyu msichana. Ana